Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya wote ambao wanasikiliza na kutizama. Najua ni makusudio yako sasa kwamba waelewe dhambi ni nini, kama vile ambavyo wewe mwenyewe umekusudia wao kuelewa. Kwa maana ni eneo ambalo limekuwa likileta mkanganyiko mkubwa katika mwili wa Kristo. Lakini nasema asante kwa ajili ya mapenzi yako na upendo wako, umekusudia kwamba tupate maarifa na kuweza kujua, tuweze kuielewa kazi ya Kristo aliyofanya pale msalabani. Nasema asante kwa ajili ya wote ambao wanasikiliza na kuangalia kwamba Roho yako Mtakatifu yuko kufunua akili zao na kuzitia nuru ya utukufu wa Injili ya Kristo, ili wapate kutembea na kueneza maarifa yako na kujaza maarifa yako katika dunia nzima kama ulivyokusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. All right. Dhambi ni nini? Maana hilo ndo swali. Kwa sababu ya watu kutokujua dhambi ni nini na kuwa na tafsiri zao vichwani kuhusu dhambi, imeleta shida kubwa sana katika mwili wa Kristo na hata katika ulimwengu mzima. Na ni matumaini yangu kwamba wewe unayeangalia ama kusikiliza pamoja na ninyi tulioko hapa pamoja, kwamba mwisho wa sehemu hii utakuwa umeweza kuona kama vile ambavyo Mungu anaona swala zima la dhambi. Na dhambi unaweza ukaiangalia katika sura mbili. Dhambi unaweza kuiangalia katika sura mbili. Sehemu ya kwanza ya dhambi tunaambiwa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Uasi. Kwa hiyo tunaweza kusema tafsiri ya kwanza ya dhambi ni uasi. Na hii ndio tafsiri mama na ndio tafsiri kubwa kwamba dhambi ni uasi. Unaona sawa sawa? Lakini pia tunapata sehemu nyingine namna ya kuiangalia dhambi, maana yake tunasema ni kushindwa kufikia kiwango Mungu alichoweka. Kushindwa kufikia kiwango Mungu alichoweka. Uthibitisho huo tunaupata katika Warumi 14 mstari wa 23b. Warumi 14 mstari wa 23b. Warumi 14 23b anasema hivi. Warumi 14 23b anasema, na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Chochote ambacho unafanya alafu hauna uhakika wa hicho kitu kufanikiwa inakuwa nini? Dhambi. Nasemaje hapo? Sawa? Unaona sawa? Chochote. Ukienda kwenye mtihani shuleni kwa wale walio wanafunzi haujiamini, dhambi. Sawa? Ukienda kwenye interview ya kazi haujiamini, dhambi. Ukienda kufungua biashara alafu hauna uhakika kwamba biashara yako itafanikiwa, dhambi. Sawa? Kila tendo lisilotokana na imani ni nini? Dhambi. Lakini pia tunapata uthibitisho mwingine katika Yakobo. Yakobo 4:17. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17. Anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Sawa? Yeye ajuaye kutenda mema lakini hayatendi, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Dhambi ni kushindwa kufikia kiwango ambacho Mungu amefanya nini? Amekiweka. Sijui kama inakaa sawa. Tuko sawa sawa? Iko sawa? Okay. Sasa tatizo tulilonalo katika kanisa, na nataka nizungumze kwa mtizamo wa kanisa, kwa maana kanisa ndo walitakiwa kuwaelewesha watu walioko wapi? Ulimwenguni, Watu wenye tamaa ya nini? Ya macho, tamaa ya nini? Ya mwili, na kiburi cha nini? Cha uzima, kuwaelewesha kwamba dhambi ni nini na kwamba Mungu anaangaliaje dhambi. Sawa sawa. Sasa tumeshaona kwamba dhambi ni nini? Ni uasi. Ama kwa maneno mengine kushindwa kufikia kiwango alichoweka nani? Mungu. Ama kwa maneno mengine kila tendo lisilo la imani kuwa ni nini? Dhambi. Sasa shida ya watu wamekuwa wanadhania dhambi ni nyingi. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi hivyo. Biblia yangu inaniambia dhambi ni moja. Na tukianza kusema namna hiyo watu wanapata tabu. Okay. Kabla sijaanza kushughulika na tukirudi katika kitabu cha Mwanzo. Sawa? Naona sawa? Mmelala? Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, kabla ya Adamu na Hawa kukaidi na kula matunda ambao waliambia wakila watakufa hakika, kulikuwa kuna uzinzi? Kulikuwa kuna wizi? Kulikuwa kuna ujambazi? Kulikuwa kuna kusengenyana? Kulikuwa kuna kulogana? Kulogana, kusengenyana, uzinzi, uuaji, wivu, hii ilianza lini?
Baada ya dhambi
Baada
kula tunda.
ya kula tunda. Kwa hiyo kwa maneno mengine, baada ya kukaidi maagizo ya nani? Ya Mungu. Baada ya kuasi, kumwasi nani? Mungu. Maanake Mungu amewaambia mkila mtakufa hakika, Mwanzo 2:17. Si ndio? Lakini Mwanzo 3:4 shetani anawaambia hamtakufa hakika. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anatakiwa achague kwamba anamwamini shetani ama anamwamini Mungu. Na kwa bahati mbaya mwanadamu akachagua kumwamini nani? Shetani. Na kwa maana hiyo akaingia katika nini? Uasi. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba Adamu pamoja na mke wake walishirikiana na shetani kupindua serikali halali ya Mungu iliyokuwa madarakani. Kumbuka dhambi ni nini? Ni uasi. Kwa hiyo Adamu pamoja na mkewe, actually ni Adamu akiongozwa na mke wake. Maana alianza kula nani?
Mke
Okay, ngoja naona tunashangaana hapo. Alright, twende kwenye Mwanzo 3. Sawa? Mwanzo 2:17 Mungu anasema mkila mtakufa hakika. Mwanzo 3:4 shetani anasemaje? Mkila hamtakufa hakika. Sawa? Twende mstari wa 5. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba Mwanzo 3:5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Sawa? Mkijua mema na nini? Na mabaya. Mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, sawa sawa, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Tuwekane sawa hapo. Watu wengi wanavyofikiria wakisikia hii kitu ya habari ya bustani ya Eden, wanaona kwamba mwanamke alikula matunda alafu kisha akatoka akakimbia akaenda akampelekea Adamu. Na wewe hata baadhi yenu mlikuwa mna picha hiyo, si ndio? Lakini hapa haisemi namna hiyo. Inasema mwanamke alitoa akala kisha akampa nani? Ngoja tuisome tena. Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kwa hiyo ina maana Adamu alikuwepo pale pale. Kwa hiyo Adamu ana excuse, alikuwa pale pale. Na kwa hiyo na wale ambao wanaleta nadharia kwamba swala zima la tunda la mti wa katikati ilikuwa ni ngono, hoja yao nayo inaingia mitini. Ama? Si ndio? Eh? Maanake wengi wanasema kwamba wewe unajua tunda la mti wa katikati ilikuwa ni ngono. Mpaka na Remi nadhani wakaimba Remmy Ongala. Sawa? Lakini sio, hapa inatuonyesha kabisa kwamba Adamu alikuwepo pale pale. Sawa? Na wengine wanatumia wanasema ndo maana mtoto wa nani? Mtoto wa Kaini. Kaini alikuwa ni nani? Hawa amezaa na shetani. Nani amewahi kusikia kitu? Wanasema Kaini mtoto wa kwanza wa Adamu kwamba Hawa alizaa na shetani. Kwani hamjawahi kusikia hiyo hoja?
Okay, nyie labda sio Wakristo. Walokole, hongereni. Okay, ukisoma Mwanzo 4, nataka niliweke hilo sawa pia. Mwanzo 4 anasema hivi, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana, sio kwa shetani. Si ni Bible, iko kwenye Biblia yako. Adamu akamjua nani?
Hawa mkewe.
Na akapata mtoto, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Na Bwana ni Bwana, maana yake ya Mungu, Bwana Mungu. Kwa hiyo utapenda kusema kwamba tunda la mti wa katikati, ujuzi, ilikuwa nani, ilikuwa nani, ilikuwa nani, ilikuwa nani. Inaonyesha jinsi ambavyo kiburi cha uzima bado kinawasumbua watu. Kwa hiyo kabla ya hawa watu kuchukua lile tunda na kula, kulikuwa hakuna nini? Dhambi. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana nikiweza kushughulikia dhambi ya uasi ya hawa watu wakarudi kumwamini Mungu tena, maana yake ni kwamba na haya makorokoro mengine yote yamefanya nini? Yameondoka. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza tukasema hivi, dhambi ni kutokumwamini Mungu. Na haya mengine yote, uzinzi, uasherati, wizi, uchawi ni matunda ya dhambi. Kwa hiyo ukitaka kushughulikia tatizo inabidi ushughulikie hiyo dhambi ya kutokumwamini nani? Mungu.
Haleluya.
Unaona sawa? Tuko sawa? Imekaa sawa? Sasa watu wanataabisha wengine. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Maana atasema sasa twende kwenye Yohana. Yohana 1. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Anasema hivi. Mlango wa kwanza mstari wa 29. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Anamzungumzia Yohana Mbatizaji hapa.
Ndio.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ulimwenguni kuna nini?
Dhambi moja.
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Maana kumbuka ni kiburi cha uzima na tamaa ya macho na tamaa ya mwili ndio ilimfanya mwanamke na Adamu wakala lile tunda, wakaacha kumwamini Mungu, wakamwamini nani? Shetani. Kwa hiyo Yesu amekuja kuiondoa dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo anakuja kuondoa hiyo kitu. Nakaza? Ni muhimu ulishike hilo kwamba duniani, ulimwenguni kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hapa Yohana anamuona Yesu anakuja, anasema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sawa? Hajasema aichukuae dhambi za ulimwengu, anasema aichukuae dhambi ya ulimwengu, akimaanisha dhambi ni moja. Hajasema za, amesema ya. Na hapa ndo usomaji wa makini unapotakiwa. Shida ya watu wanasoma kwa kukimbia. Ni muhimu sana wakati tunasoma Biblia uhakikishe kwamba neno linalozungumzwa liko katika umoja ama katika wingi. Liko kwa wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, ama wakati uliopo endelevu. Sijui kama unanielewa. Ni muhimu ukazingatia vyote hivyo. Usipozingatia hivyo utapigwa mwereka tu. Sawa? Sijui kama unanielewa. Sawa? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo ili tuweze kuelewana. Yesu anasema alikuja tuwe na nini? Na uzima, kisha tuwe nao. Shetani kazi yake kufanya nini? Kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kusema shetani kazi yake ni kuua, Yesu kazi yake ni kuleta uzima wa. Okay. Mfuasi wa Yesu anatakiwa atoe nini? Uzima. Anatakiwa anazungumza nini? Uzima. Ndio maana tunapelekea watu habari njema ili wakimwamini Yesu wanapata uzima wa. Mfuasi wa shetani anafanya nini? Anaua. Si ndio maana unao waganga wa kienyeji, wachawi, majambazi wanafanya nini? Wanaua, kwa sababu wao ni watumishi wa nani? Wa shetani. Sawa? Okay, mtu aliyeokoka akisimama akaanza kusema mwanamke mchawi asiishi afe, ni mwanafunzi wa nani? Mfuasi wa nani? Watu waliokoka ni wangapi wafuasi wa shetani? Karibu wote, sio? Mbona mnaniangalia hivyo? Eh? Naonyesha umuhimu wa kujua wakati. Ile ilikuwa ni agano la kale. Sasa hivi tuko kwenye agano jipya. Sawa? Ukisoma ngoja nionyeshe kitu kimoja. Na hivi tuweze tuwekane sawa. Ukisoma katika Luka 9. Luka 9 kitu kidogo tu tuchomeke hapo mambo yakae sawa sawa. Sababu nakumbuka nazungumzia tu umuhimu kidogo ili niingize ili muweze kuelewa. Luka 9.
Mstari wa 50 na nianze mstari wa 51. Bwana Yesu yuko na wanafunzi wake. Tasoma 51 mpaka 56. Anasema hivi, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, jamani, Luka 9:51 mpaka 56.
51, Luka 9.
Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Si unakumbuka Eliya alivyokuwa akiagiza moto?
Ndio.
Waliungua watu 200 na ngapi? Na 50 nadhani.
150.
150? 50 wa kwanza, 50 wa pili, 50 wa tatu. Si ndio? Kwa hiyo hawa jamaa wanajua, wamesoma maandiko kwenye Agano la Kale, wanasemaje? Tuchangamkie tena, tuite moto hapa kijiji kizima tukipiga kiberiti. Yesu anawajibu nini? Mstari wa 55. Akageuka akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa.
Haleluya.
Amina.
Sawa? Sasa piga picha usimame mbele ya Yesu mwambie mwanamke mchawi asiishe, anakuambiaje? Sijaja kuangamiza roho ya watu, nimekuja kufanya nini? Kuokoa. Okay, nikuulize swali, na wewe unaniangalia, na wewe unanisikiliza, wachawi wote wakishakufa naye ataokoka? Ni kutumia akili tu. Okay, unadhania mchawi ni mbovu sana kuliko mlevi? Ama msengenyaji ana afadhali sana kuliko ambaye anani hataki kutii neno la Mungu? Ukishasema hao watu wafe, nani anaokoka? Sasa inakuonyesha jinsi umuhimu wa kujua nyakati. Tunaona sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tunarudi kwenye Yohana. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya, hajasema dhambi za, amesema dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Utaniambia, oh rafiki, sasa ni kamstari kamoja tu. Na hiyo ni habari nyingine pia. Ukisomewa mstari, hakikisha mstari unaosomewa mmoja umesomea kifungu kizima. Ama at least upate context, upate maana yake, setting yake ilipotengenezewa. Lakini pili, at least hakikisha umepewa ushahidi zaidi ya mmoja. Maana Biblia inasema ushahidi kwa ushahidi wa watu wawili neno linafanya nini? Linathibitika. Sawa? Waraka wa pili wa Korinto mlango wa 13 mstari wa kwanza. Kwa ushahidi wa watu wawili neno linafanya nini? Linathibitika. Lakini pia ukisoma Yohana 8:17 na 18, Bwana Yesu anazungumzia kitu hicho hicho. Yohana 8:17 18. Sawa? Sasa anasema mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alikuwa anazungumza huyu nani? Yohana. Kwa hiyo inabidi tutafute shahidi wangapi? Wa pili. Twende Yohana 15.
Yohana.
15 mstari wa 22. Yohana 15 mstari wa 22. Anasema hivi: kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Hawana udhuru kwa dhambi, amesema zao, amesema yao. Huyu nani anazungumza? Yesu. Kwa hiyo huyu ni shahidi wangapi? Wa pili, kuonyesha kwamba dhambi ni moja. Na kule bustani ya Eden tuliona dhambi gani? Wamemwasi nani? Mungu. Wameacha kumwamini Mungu, wakamwamini nani? Shetani. Sasa hiyo ilikuwa ni kwao. Kwetu sisi wa sasa hivi dhambi ni nini? Sawa? Kwa hiyo tunarudi tulipoanzia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya mafundisho. Yohana 16 mstari wa 8 na wa 9. Yohana 16 mstari wa 8 na wa 9. Anasema naye akiisha kuja, nani huyo? Roho Mtakatifu, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni nini? Kutokumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Unasemaje hapo? Naona Anania mpaka anakaa vizuri. Sawa? Kwa hiyo dhambi ni moja tu, kutokumwamini nani? Yesu. Na nataka sasa tuingie tuangalie kwa nini inakuwa hivyo. Okay, niseme sentensi moja hapo alafu nitaifafanua tunavyoendelea. Kitakachopeleka watu jehanamu si kwa sababu ya matendo yao ya dhambi. Kitakachopeleka watu jehanamu ni kwa sababu hawana Yesu. Kwa maana Yesu ndo msamaha wa nini? Wa dhambi.
Yesu, anayemwamini Yesu anakuwa ametoka katika nini? Katika dhambi. Kumbuka Adamu na Hawa waliingia kwenye dhambi kwa kuacha kumwamini nani? Mungu. Kwa hiyo nikimwamini Yesu maana yake namwamini nani? Mungu. Tuko sawa? Kumbuka bustani ya Eden kuwa kuna miti. Mti wa ujuzi wa mema na mti wa nini? Wa uzima. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio nini? Ndio torati, ndio sheria, ndio devil mwenyewe. Sawa? Alafu mti wa uzima nani? Yesu Kristo.
Neema.
Kwa hiyo sasa hivi ukibonye uzima. Sawa? Kwa hiyo kitakachopeleka watu jehanamu sio kwa sababu ya nini? Ya matendo yao mabaya, wala sio kwa sababu ya kauli zao mbaya, wala sio kwa sababu ya mawazo yao mabaya. Kitakachopeleka watu jehanamu ni kwa sababu hawana Yesu. Na ndio tutaiangalia hii kitu. Naona sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo usikubali mtu akakuuzia mbuzi kwenye gunia. Sawa? Sasa shida tulionayo, dhambi ya kutokumwamini Yesu ndo shina, ni mti. Sawa? Uzinzi, uasherati, ni matunda nini? Ya dhambi. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha matunda nataka nibadilishe nini? Lakini Wakristo wanahangaika na nini? Na matunda. Kila siku ananyofoa. Alafu anaenda kulala, anamshukuru Bwana, sasa nimenyofoa nani malimao yote yale, haleluya. Nikiamka nitakuta machenza. Akiamka malimao tena. Si ndio wanavyofanya? Mbona mnacheka? Najua inaonekana yani ukichanda, lakini si ndio hata nyinyi mlikuwa mnafanya huko nyuma bwana. Si ndio? Unaenda unangoa, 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 unasema mimi sitaki. Ukienda ukilala, ukija ukiamka yale yale. Sawa? Tafsiri ya kichaa ni nini? Ni kufanya mambo yale yale tena na tena na tena ukitarajia matokeo tofauti zaidi ya yale unayopata. Si ndio? Switch ya taa, umefika umewasha taa haiwaki. Unabaki hapo pa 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 pa, tunakuuliza bwana vipi? Unasema nawasha taa. Lakini si unaona haiwaki, lakini taa taa kinachofuatia ni nini? Kamba Muhimbili. Si ndio? Ama na Wakristo wa kila siku wanatubu. Kila siku wanatubu. Kila siku wanatubu kwa kitu kile kile. Dalili ya nini hiyo? Kwani mimi nimesema? Come on. Ukitaka matunda yabadilike, badilisha nini? Mti. Sijaanza kuzungumza mimi. Okay. Usiokote mawe ndugu, tunajifunza. Itakaa vizuri tu. Hata si tulikuwa huko. Haleluya. Twende kwenye nani? Kwenye Mathayo 7. Umefika? Naanza mstari wa 15. Kumbuka dhambi ni nini? Uasi. Ama ni kushindwa kufikia kiwango alichoweka nani? Mungu. Kwamba kila tendo lisilo la imani ni nini? Dhambi. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha torati inaingia wapi? Mnaogopa.
Mathayo 7.
Mathayo 7 tuanze mstari wa 15. Anasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo anasema huwezi kumjua mtu ndani alivyo kwa kumwangalia nje. Sio mimi nasema, ni Yesu anasema. Ama? Sawa? Alafu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa nini?
Matunda ya
Matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Si ndio? Alafu anasema kila mti usiozaa tunda zuri utakatwa, utatupwa wapi? Motoni. Okay, tuweke sawa. Yesu anasemaje? Mti mwema huzaa matunda na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Si ndio? Kwa hiyo anasema utawajua kwa matunda yao. Kwa hiyo matunda ndio yanatujulisha huo mti ni mti wa aina gani. Si ndio? Ama? Okay, chukua keka mchungwa, keka mlimao, keka na nani anatoka nini yale?
chenza.
Machenza. Okay, machenza msijaye kuona, nadhani akawa anafanania hivyo, na kuna ile nyingine ile yale makubwa inaitwa madalansi. Wewe umekulia kwetu nini? Hiyo hiyo. Ukiangalia anafanana yote, si ndio? Kitakachokuja kukujulisha kwamba hii ni tofauti ni nini? Matunda. Sawa?
Sawa? Kwa hiyo kama nataka matunda yabadilike, nabadilisha nini? Na Yesu ameshasema, amesema mti mwema hauwezi kuzaa matunda na mti mbaya mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Ni mimi nimesema? Yesu ni nani? Ni Mungu. Si ndio? Kwa hiyo Mungu ameshakwambia haiwezekani. Okay, turudi tu kawaida. Wapi ulishawahi kupita ukakuta nani? Ukakuta mparachichi unazaa nani? Machungwa. Eh? Ama mwembe unazaa mpapai. Kwa hiyo kama huko haiwezekani na Yesu naye anakuambia haiwezekani. Sawa? Eh? Anasema mtawajua kwa matunda. Kwa matunda tupige hatua. Haleluya. Sawa? Mathayo 12 mstari wa 33. Mathayo 12 mstari wa 33. Sawa? Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Sawa? Anasema kwa matunda yake mti hufanya nini? Mara ya pili anasema utajua kwa matunda. Utajua kwa matunda, si ndio? Kwa hiyo natakiwa nijiulize matunda ni nini na mti ni nini? Si ndio? Maana kule ameanza amesema jihadharini na manabii wa nini? Wa uongo. Alafu anasema mtawajua kwa matunda yao. Kwa hiyo walau unaanza kupata idea kwamba nabii mtu ni nini? Ni mti. Sawa? Okay. Mathayo 12:34 anasema hivi, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo mtu ni nini? Mti. Na matunda ni nini? Maneno. Iko sawa? Ina utata? Eh? Wapendwa, ina utata? Mti ni nini? Mtu. Na matunda ni nini?
Maneno.
Ambao ukienda ukisoma pia kwenye Isaya 61 nadhani ukienda mstari wa 3 kaendelea, tunaitwa miti ya nini? Ya haki. Sasa iangalia mbele kidogo. Sawa? Kwa hiyo mtu, mti, maneno, matunda. Anasema kwa matunda utautambua nini? Mti. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema kupitia maneno ya mtu utatambua kama huyo mtu ndani mwake yeye ni mwema ama ndani mwake yeye nini? Ni mbaya. Kupitia nini? Maneno. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake atakuwa mazuri. Kwa maana nyingine anasema mfanyeni mtu kuwa mzuri na maneno anayotamka atakuwa nini? Mazuri. Mfanyeni mtu kuwa mbaya na maneno anayotamka atakuwa nini? Mabaya. Kwa maana kwa maneno aina ya mtu ilivyo ndani inatambulikana. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Anasema mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sawa jamani? Sawa? Naona sasa? Sasa naomba kutambulisha rasmi kwamba mti mbaya maana yake ni mtu mwenye dhambi, na mtu mwema maana yake ni mtu mwenye haki. Sawa? Tunaona sawa sawa? Okay, ngoja tusome kwenye Isaya 61 pale, alafu tutarudi tupate uthibitisho. Ili mambo ikae vizuri. Tukianza kugonga hapa basi mambo yanakuwa burudani kabisa. Sawa? Isaya 61. Isaya 61, Isaya 61 mstari wa 3 anasema hivi: kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Isaya 61 mstari wa 3. Wapate kuitwa miti ya haki. Sawa? Sawa. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mwenye haki na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ni mwenye dhambi. Sasa kama anasema mtu ni mti, maneno ni matunda, na anasema mti mwema unazaa matunda mema Na mti mbaya unazaa matunda mabaya, na kwamba kwa matunda utatambua aina ya mti. Maanake ni kwamba nikisikiliza unachokizungumza nitajua kama wewe ni mwema ndani yako ama wewe ni mbaya ndani yako. Maanake anasema mtu huzungumza kile kiujazacho moyo wake. Sawa? Sawa? Okay. Nikija nyumbani kwako jioni kila siku nakuja napita mtaani kwako, sio nyumba nyingine jamani, uswazi, hey. Unaweza ukapita pembeni ya nyumba. Si ndio? Nikawa napita afu nikapiga pause dirishani kwako saa 3, mpendwa, kabla hujaenda kulala unaomba. Hey, Mungu, mimi ni mwenye dhambi tu, mimi ni mchafu sifai, mimi nimekukosea, mimi sifai, mimi nimewaza vibaya kwa kunena, kwa kutenda, si ndio? Picha ya kwanza unapata nini? Mwenye dhambi anafanya nini? Anatubu. Kweli uongo?
Kweli.
Kesho nikirudi nikakusikia unaomba hivyo tena, mwenye dhambi anafanya nini? Anatubu. Kesho kutwa,
Mwenye dhambi anatubu.
wiki nzima, naenda kuambia mtu mwingine, anamwambiaje?
Kicha.
Azie kwenye ile nyumba kuna kajamaa kamejaa dhambi, hujawahi kuona. Kila siku anatubu dhambi asio. Si ndio? Ama?
Sawa.
Si ndio? Yaani kajamani ka dhambi kweli, kila siku kanalia tu, kanatubu dhambi. Alafu kajeuri akabadiliki, kanaomba akabadiliki. Kila siku huyo Mungu naye anavumilia kweli. Ama? Hamtaki tena. Maanake Wakristo tutafakari, tunadhania ni sifa. Mungu naomba unisamee dhambi niliyoifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, niliyosingiziwa na ambayo sijasingiziwa, itakayokuja na ambayo haitakuja, itakayopotea njia na ya jirani, naomba unisamee zote, na yoyote ile ambayo unaijua mimi siijui. Alafu nadhania ni sifa. Okay, chukulia basi ni kweli ulikuwa una dhambi hizo. Sawa? Sawa. Umetubu Jumatatu, alafu hujabalika. Jumanne unarudia kitu kile kile, hujabalika. Jumatano unarudia kitu kile kile. Kwa nini Mungu akuone uko serious? Ama unamkejeli? Eh? Okay, nikuulize wewe unayeniangalia, mtu anakukosea kila siku alafu anakuomba msamaha. Eh? Si ndio? Amekuja amekufanyia fujo Jumatatu. Wewe watu hawaja kumshika. Unasema anakwambia naomba unisamee bwana, unajua tu ni pepo mbaya tu ameniingia na nini na nini, si ndio? Kesho tena amekukurupukia vurugu vurugu vurugu, watu wamekuja ameamua anasema jamani naomba tu nisamee bwana, unajua ni pepo tu alinyi. Kesho kuta tena anatokeza. Ijumaa unasemaje? Unasema huyu wala sio pepo. Huyu anafanya makusudi. Si ndio? Ama?
Kweli.
Eh? Si ndio? Na kwa maana hiyo huwezi kumchukulia serious tena. Unamwona mbabaishaji. Si ndio? Unadhani Mungu anakuonaje? Wewe unayetubu kila siku, naomba msamaha kila siku. Maana ya toba ni nini? Toba maana yake ni kwamba nilikuwa nakwenda kusini, alafu nageuka naanza kwenda wapi? Kaskazini.
Sasa rudi tena kusini.
Hey. Lakini wewe kila siku unatubu, maana yake umaanishi toba ambayo haina mabadiliko katika kufikiri. Maana toba maana yake badilisha mtizamo. Ulikuwa una mtizamo wa dhambi, geuza mtizamo, anza kuwa na mtizamo wa nini? Wa haki. Si ndio? Nenda sana. Yaani tusisitize hili, kama mtu anatubu alafu ageuki, maana yake ni kwamba huyu mtu amaanishi. Si ndio? Na kama amaanishi huna sababu ya kumsikiliza. Lakini ndo maisha ambayo Wakristo watu waliokoka wanafanya, actually Wakristo wote wanafanya kila siku. Wanadhania kutubu ni sifa. Toba, kumbuka, narudia kusisitiza tena kwamba ni kubadilisha mtizamo. Kwamba ulikuwa una mtizamo fulani, unageuka unaanza kuwa na mtizamo fulani. Si ndio? Ana sasa ulikuwa CCM unabadilika unakuwa nini? Chadema. Si ndio? Naona sasa shida ambayo kumbuka anasema mti mwema matunda mema, mti mbaya matunda mabaya. Na tumeona kwenye Isaya 61 anasema kwamba watu waliozaliwa mara ya pili wamefanya miti ya nini? Ya haki. Sasa nataka likae hilo kichwani kwamba kwa maneno. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anazungumza dhambi muda wote mdomoni mwake, mmoja sio tu kwamba ana ufahamu wa dhambi, lakini pia ndani mwake kumejaa nini? Dhambi. Sawa? Sasa kabla sijafika mbali sana niweke mstari mmoja hapo. Anasema hapa, amesema katika akiba njema. Okay, labda tufanye hivi. Mithali 4:23 anasemaje? Linda sana kuliko tumie chochote unachofanya nini? Kwa maana humo ndimo palipo na chemchemi ya nini? Si ndio? Naona sawa?
Ni uache mstari uning'inie hivyo, lakini tuendelee alafu tutakuja kurudia. Okay. Twende kwenye Warumi 5. Sasa nataka tuelewe kanuni moja. Aliyetenda dhambi pale bustani ya Eden ni nani? Adamu na nani? Na Hawa. Sawa? Warumi 5 tuanze mstari wa 12. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Anamzungumzia nani hapa? Kristo. Sawa. Anasema hivi, dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu ya kosa la nani? La Adamu. Kosa gani? La kuacha kumwamini Mungu, akamwamini nani? Shetani. Na anasema dhambi hiyo ikasababisha nini? Mauti. Na anasema dhambi hiyo ikawapata hata wale watu ambao hawakufanya kosa kama la Adamu.
Ndio sisi.
Maana yake nini? Ndio maana unaona mtoto mdogo anazaliwa ni mchanga anakufa. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Warumi 6:23. Kwa hiyo analipia makosa ya nani? Ya Adamu. Naona sawa? Sawa. Kwa hiyo mwenye dhambi sio kwamba yeye ana dhambi kwa sababu amefanya dhambi. Yeye ana dhambi kwa sababu amezaliwa mwenye dhambi. Na hii watu ndio hawaielewi. Sawa? Haina uhusiano wowote na kitu ambacho wewe umekifanya. Ulipozaliwa hapa duniani ulizaliwa mwenye dhambi. Aidha umekosa ama haukukosa. Haina uhusiano na matendo yako. Sawa jamani, tarudia kusoma tena. Anasema hivi, mstari ule wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Kwa hiyo kosa la watu waliozaliwa duniani ni kwa sababu walizaliwa kutokana na nani? Na Adamu. Kwa maneno mengine, wakati Adamu yuko bustani ya Eden anafanya ile dhambi, sisi wote tulikuwa ndani ya viuno vya nani? Vya Adamu. Ni kanuni ya Mungu. Na hiyo kanuni ukitaka kuichambua vizuri unaipata katika Waebrania 7 mlango wa 7, ambao ukisoma mstari wa kwanza ukaenda mpaka mstari wa 7 utaona anazungumzia wakati Ibrahimu amekutana na Melkizedek anatoa fungu la 10. Anasema Lawi ambaye ndo alikuwa makuhani, ndo ukoo wa makuhani, anasema na wao walitoa zaka ama walitoa fungu la 10 kwa sababu walikuwa katika viuno vya Ibrahimu. Kwa hiyo na wao wanahesabiwa kuwa walitoa nini? Fungu la 10. Kwa hiyo na sisi Adamu akiwa bustani ya Eden wakati anatenda dhambi, na sisi tulikuwepo, tuko kwenye viuno vya Adamu. Na kwa maana hiyo wote waliozaliwa ndani ya Adamu ni wenye nini? Wenye dhambi, bila kufanya kosa lolote. Sasa najua sitaki kuleta mkanganyiko. Kumbuka mtoto mdogo pamoja na kwamba anakufa, niweke kanuni moja hapa ikae sawa sawa. Yesu anasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msifanye nini? Msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo hilo kosa la Adamu wao katika swala la hukumu ya mwisho linaanza kuhesabiwa wanapopevuka, wanapobalee, wanapovunja ungo, sio kabla ya hapo. Sawa? Wakishaanza kujua mwili na macho yakaanza kufanya kazi na kiburi ya uzima ikishaanza kunyenyuka. Na hiyo kanuni tunaipata wapi? Tunaipata katika Mwanzo 8. Nikusomee tu haraka haraka, unaja kwenda pale. Mwanzo 8 mstari wa 20 na Mwanzo 8 mstari wa 20 na 21. Ama nitaanza mstari wa 20. Anasema hivi, hii ni baada ya gharika kuisha, Nuhu anamtolea Mungu nani sadaka. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mwana aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21.
Mwanzo 8:21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, Bwana akasema moyoni, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Kwa hiyo anasema mwanadamu anapoingia katika ujana, mawazo yake yanaanza kuwa nini? Mabaya. Kabla ya hapo mawazo yake yako sawa. Kwa hiyo inaanza kuonyesha kwamba actually kuna shida katika kufikiri kwangu. Na ndio maana tunasema toba maana yake ni kubadilisha nini? Mtizamo. Sawa? Tunarudi kwenye Warumi 5. Kwa hiyo watu wote waliozaliwa hapa duniani wamezaliwa wenye dhambi, si kwa sababu ya matendo yao, lakini kwa sababu wamezaliwa ndani ya nani? Ya Adamu. Sawa? Okay, mstari wa 15 anasema hivi. Okay, nitasoma wa 14 na wa 15 tena. Anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, naye alitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini mstari wa 15, karama ama zawadi ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa hiki kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale walio wengi. Okay, nataka nisome mstari wa 17 sasa utatuelewesha. Warumi 5:17 anasema hivi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, nani huyo? Adamu, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa ama zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hivi, napopokea wingi wa neema, hii neema inaambatana na kipawa cha nini? Cha haki, ama zawadi ya nini? Ya haki. Na kwa sababu hiyo natawala katika uzima. Nikiwa natawala katika uzima, maana yake ni kwamba mauti haiko ndani yangu. Na kama mauti haiko ndani yangu, maana yake ni kwamba dhambi hamna ndani yangu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo wa Efeso 2:8 nasemaje? Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, na wala si kwa matendo yote yetu, ili mtu yote asije akafanya nini? Akajisifu. Kwa hiyo unapoona swala la neema kupokelewa, maana yake ni kwamba inaambatana na nini? Na haki. Naona sawa sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Mstari wa 18 anasema hivi, Warumi 5:18, basi tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa nini? Adhabu. Kosa la nani? La Adamu. Watu wote wakahukumiwa nini? Adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa nini? Haki yenye uzima. Anasema kwa tendo moja la haki, la nani hilo? La Yesu Kristo. Watu wote dunia nzima wamehesabiwa nini? Haki. Shida ni kwamba sio wote waliokubali kupokea hiyo haki. Neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote, lakini sio wote waliokoka. Tito 2:11. Kwa maana kumbuka, unapopokea neema inaambatana na nini? Na haki. Kwa hiyo anasema kwa kosa moja la Adamu watu wote walihukumiwa nini? Adhabu. Kwa tendo moja la haki watu wote wamefanya nini? Wamehesabiwa haki. Sawa? Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha na kusema hivi, ulipozaliwa hapa duniani ulizaliwa ndani ya Adamu, na hivyo ukazaliwa mwenye dhambi. Unapozaliwa mara ya pili unazaliwa ndani ya Kristo, na hivyo ndani yako unakuwa mwenye haki. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya kuzaliwa ndani ya Adamu, lakini na wewe pia unakuwa mwenye haki kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya nani? Ya Kristo. Ndio maana lazima kuzaliwa mara ya ina utata.
Hapana. Haleluya. Unaingia.
Ina utata. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yanakuwa mabaya.
Haya. Haleluya.
Jamani, ngoja ninywe soda. Injili tamu kabisa hii. Rafiki, hii ni soda, sio mvinyo. Sawa? Na hapa Wakristo wamekwamia na dunia imekwamia. Kumbuka dhambi ni nini? Uasi. Kutokumwamini nani? Mungu. Dhambi ni nini? Kushindwa kufikia viwango vya nani? Vya Mungu. Kwa hiyo anasema ulipozaliwa hapa duniani ulizaliwa ndani ya nani? Ya Adamu. Na kwa maana hiyo automatically ukawa mwenye dhambi. Unapozaliwa mara ya pili unazaliwa ndani ya nani? Ya Kristo, na automatically unakuwa mwenye haki. Haufanyi kazi. Sawa? Siku ya hukumu wanaangalia nani ni mwana wa Mungu na nani ni mwana wa shetani.
Haangalii matendo. Watu watakuwa shocked kweli, watapigwa na butwaa hawajawahi kuona. Na tutaangalia kule mwishoni hukumu inafanyikaje. Si ndio? Nichomekee dili tu. Anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa kutunza sheria, kutunza amri 10. Hakuna.
Amen.
Si ndio? Warumi 3:19-20, Warumi 4:15. Tutaenda kuiona tu Wagalatia 2:16. Tutaiona mbele. Minute ball, slowly, taratibu. Lazima watoto wa Mungu wapone. Kwa hiyo sina nilichokifanya ili kuzaliwa na dhambi. Mtoto mchanga anafanya nini ili afe? Mshahara wa dhambi nini? Mauti. Amekosa nini? Watoto wanakufa hawafi? Makosa yao? Kosa la nani? Sasa kama sikufanya chochote ili nistahili kuwa mwenye dhambi, nilizaliwa mwenye dhambi, vivyo hivyo na haufanyi chochote ili kuwa mwenye haki, ni zawadi. Super.
Ndio.
Haya, anasemaje hapo? Imekalia. Fundi mitambo. Safi hapo. Sina nilichofanyia kazi, hamna chochote nilichofanya ili nizaliwe mwenye dhambi jamani. Nimejikuta tu nimezaliwa mwenye na kuzaliwa mara ya pili, sina chochote ninachoweza kufanya, na muamini nani? Yesu, nakuwa mwenye haki.
As simple as that.
Kwa hiyo issue ni nini? Kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Toka ndani ya Adamu, ingia ndani ya nani? Ya Kristo. Ni ngumu sana jamani kitu.
Inakuwa kigumu bila kuelezwa.
Okay, tunaweka sawa, ngoja ikae sawa sasa. Sasa tukiwa hapo, yeye imeanza kukaa sawa. Twende wa Korinto wa pili 5:21. Ama tuanze mstari wa 17. Twende wa Korinto wa kwanza mlango wa 15. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 15. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 15. Tuanze mstari wa 45 mpaka 49. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45 mpaka 49. Umefika? Wa Korinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45 mpaka 49. Anasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ambaye ni nani? Kristo, ni roho yenye kuhuisha. Anaposema roho yenye kuhuisha, maana yake ni kwamba roho yenye kutoa uzima. Sawa? Naona sawa? Okay. Anaendelea anasema, lakini hautangulii ule wa roho, anazungumzia miili hapa, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. 47 anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa kwanza ambaye ni nani? Adamu, anatoka katika nini? Nchi. Naye ni wa nini? Wa udongo. Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, naye ni wa nini? Wa udongo. Sawa? Naona sawa sawa? Sawa jamani? Mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa pili nani? Kristo. Anatoka wapi? Sawa? Anasema hivi, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Si ndio? Okay. Yesu anasemaje katika Yohana 17 mstari wa 14 hadi wa 16? Anasema, Baba, lile neno lilonipa nimewapa. Ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu, kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Yesu alitokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Yesu anathibitisha kwamba sisi tuliomwamini sio wa ulimwengu huu. Kwa sababu ulimwenguni kuna nini? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Lakini sisi sio sehemu ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo ndivyo tunavyochukua sura ya yule wa mbinguni. Kwa hiyo tunaona watu wote waliozaliwa mara ya pili wamechukua sura ya nani? Ya Kristo. Naona sawa sawa? Tuko sawa jamani? Anasema hivi mstari wa 49, na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tuna sura ya Adamu ipi? Dhambi. Na sura ya Kristo ni ipi? Haki. Iko sawa? Iko sawa? Anasema kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo ambayo sura yake ilikuwa nini? Dhambi. Ndivyo utakavyochukua sura ya yule wa mbinguni ambaye sura yake nini? Haki. Ni ngumu sana jamani. Eh? Okay, tena Wakorinto wa pili sasa. Wakorinto wa pili mlango wa 5.
Umefika? Wakorinto wa pili mlango wa 5, tutaanza mstari wa 16. Tutasoma mpaka wa 21. Anasema hivi: hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Okay, tuweke rekodi sawa sawa. Wewe unamjua Yesu yupi? Maana shida ya Wakristo wengi wanamjua Yesu aliyekuwa amevaa machachacha anazunguka kule Galilaya kwenye vumbi. Wanamtambua Yesu aliyekuwa mtumwa. Sawa? Sawa jamani? Msiniangalie vibaya. Wafilipi 2 ukianza soma mstari wa 5 na ukaenda mpaka 11, anasema jinsi Yesu alikuwa na uungu lakini akaweka uungu pembeni, akachukua hali ya utumwa, akafa msalabani, si ndio? Sasa watu wengi wana picha wa Yesu wa hivyo. Sawa? Lakini tutakiwa tu tuna Yesu aliyefanya nini? Aliyefufuka. Bwana wa mabwana, mfalme wa. Okay, ngoja nikuchungulishe kitu kidogo. Alikuwa katika wanafunzi wa Yesu wale 12. Nani alikuwa kipenzi cha Yesu? Yohana. Ndiye alikuwa analala kifuani mwa Yesu, si ndio? Umewahi kusoma kwenye Ufunuo alipomwona Yesu nini kilitokea? Alicheka. Mshikaji, bosi, mwalimu umetokeza, si ndio? Kilichotokea ni nini? Biblia inakwambia Yohana alianguka akashindwa kumtazama, maana Yesu alikuwa anaonekana tofauti kabisa, utukufu aliokuwa nao. Si ndio? Maana ameenda amemwona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hana mchezo. Na Yesu ametokeza, hana muda mwingi sana kupiga story na jamaa, anaacha malaika wake amuelezee nani Yohana. Alafu mkuu akala kona, unasemaje hapo?
Hallelujah.
Huyo ndo Yesu tuliye naye sasa hivi. Hatuna Yesu yule wa Galilaya wa chachacha Myahudi. Hatuna Myahudi sisi. Sasa shida ni kwamba watu wameng'ang'ania Myahudi. Sasa Paulo anasema hapa, anasema pamoja na kwamba tulimtambua Yesu kwa jinsi ya mwilini, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Tunamtambua kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kumbuka Yesu alivyofufuka, kusoma kwenye Luka, sawa? Mlango wa 24. Anafufuka, anatokea wanafunzi wake. Wanafunzi wamekaa kama namna hii, pia akatokea katikati. Milango imefungwa. Jamaa akanyanyuka akataka kukimbia, akasema msiogope. Si ndio? Sawa? Jamaa wengine wakaa mlangoni. Wanaangalia, anasema, anaambia sikilizeni, nishikeni. Roho haina nini? Mifupa na nini? Na nyama, hakusema damu.
Na nyama kama
Mwili wa utukufu hauna damu. Mwili na hata Adamu alivyoumbwa alikuwa na damu. Ama mjui hiyo? Jamani, hamsomagi Biblia? Adamu alivyoumbwa alikuwa na damu. Adamu anaumbwa, alafu analala usingizi, alafu anatengenezwa Hawa kutoka ubavuni. Adamu anaamka anamuona, anasema, "Hey, hakika mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama yangu." Hajasema damu. Na Yesu naye anapofufuka anasema, "Hey, angalieni, roho haina mifupa na nini? Na nyama." Maana yake ni kwamba damu ile damu, maana Adamu anapata damu baada ya kutenda dhambi. Na ndio maana magonjwa yote tunayapima kwenye damu. Ama mjui hiyo? Magonjwa yote tunapima kwenye damu. Na wataalamu fulani wakanifurahisha, walipima, wakawekea, walienda kwenye kanisa moja, watu wakawa wananena, wanaomba wakunena kwa lugha. Baada ya sali moja walipojaribu kupima sijui kisukari, sijui kitu gani, blood sugar level, sijui kitu gani, hakuna kipimo inaonyesha sifuri. Kwa sababu nini? Upako umejaa, utukufu umejaa ndani. Huwezi shika chochote. Na ndio maana kama mwili unasumbua sumbua, toka nje anza kunena kwa lugha, my friend. Ikiwa roho ile ile aliyomfufua Yesu anakaa ndani yako, atauisha mwili wako leo katika hali ya kufanya nini? Cha kushinda shinda hospitali. Naenda hospitali naona namshuhudia, hey, Yesu anaponya, wewe unatafuta nini huko? Sawa? Naona sasa? Sasa anasema Yesu baada ya kufufuka tumtambue tena kwa jinsi ya mwilini. Sawa, tunaendelea. Katika mstari wa 17 anasema hata imekuwa, Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio nje, ndani ya nani?
Ya Kristo.
Hajasema ndani ya Yesu, anasema ndani ya nani? Ya Kristo. Sawa? Shida nyingine wanadhania tunaposema Yesu Kristo ni sawa na kusema Yesu Masawe. Si ndio? Si ndio? Yesu Mwakyembe. Yesu Molel. Sawa? Sivyo?
Kristo ni ofisi, jina la Yesu ni ofisi, Bwana nayo ni ofisi. Kwa hiyo vitu vyote, Yesu ofisi, Kristo ofisi, Bwana ni ofisi. Kila kimoja kina kazi yake. Na labda tunatoa mafundisho, tufundishe, tuwaeleze watu waelewe hiyo kitu, sawa? Kwa hiyo anasema hata imekuwa, si ndio? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa nini? Akiwa ndani ya nani? Maana yake kama yuko ndani ya Kristo ametoka ndani ya nani? Ya Adamu. Kwa hiyo unatoka ndani ya Adamu unaingia ndani ya nani? Si ndio? Kumbuka tuliona kule kwenye sehemu yetu ya kwanza ya mafundisho, Adamu alitengenezewa nje ya bustani ya Edeni, afa akaingizwa ndani ya nani? Nikamwambia kwamba ilikuwa ni taswira ya mambo yanayokuja. Umetolewa katika nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, Wakolosai 1:13. Kwa hiyo anasema hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa sawa. Shika, inaeleweka? Sio nje ya, hajasema ndani ya Yesu, anasema ndani ya Kristo. Maana yake Kristo na nafasi yake. Okay, umewahi kujiuliza kwa nini tunaitwa mwili wa Kristo hatuitwi mwili wa Yesu? Eh? Kwa nini tunaitwa mwili wa Kristo hatuitwi mwili wa Yesu? Ingawaje ili kuzaliwa mara ya pili tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuombea wagonjwa tunaombea kwa jina la Yesu, kinachotupa uzima wa milele ni jina la Yesu, lakini tunaitwa wanafunzi wa Kristo, hatuitwi wanafunzi wa Yesu. Tunaitwa mwili wa Kristo, hatuitwi mwili wa Yesu. Kwa nini? Ujiulize maswali hayo. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe. Mnaelewa maana yake kwamba amekuwa kiumbe kipya? Maana yake nini?
Amezaliwa upya.
Sio, yani huyu hakuwahi kuwepo. Kiumbe kipya. Yani hajawa mtu mpya, amekuwa kiumbe. Biblia inasema a new creature. Maana yake huyu sio mwanadamu tena. Na hiyo Wakristo wameshindwa kuona. Anasema amekuwa kiumbe kipya. Ngoja nisome tena, sijatoa. Sikiliza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Si ndio? Ya kale yapi? Dhambi. Mapya yapi? Haki. Kwa hiyo huyu mtu sio mwana wa Adamu, sio mtoto wa Adamu tena. Ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Na tutaona mbele wakati tunaangalia swala la haki. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa walio wafu. Najua inatikisa, ngoja theolojia zinavurugika hapo. Ndio maana sisi sio wa kawaida. Tulikuwa tumekufa, sasa tumefufuka. Najua watu Tanzania kuzaliwa mara ya pili ni kitu mchezo mchezo tu. We are new creatures. Na ndio maana shetani akitupata atizia vichwa anatumia vizuri, kwa analeta uharibifu kweli. Hamna watu walio waharibifu kama watu waliokoka. Kwa sababu vinywa vyao vina nguvu, vina mamlaka. Na shetani anacheza na fahamu zao, kwa hiyo wanatamka, wanafanya kazi ya shetani. Rafiki, nakushauri tafuta DVD inaitwa Kusudi la Kuumbwa Mwanadamu Duniani. Alafu utajua umuhimu wa kinywa chako. Sawa? Kwa hiyo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ya kale yepi? Asili ya dhambi ndani yako imefanya nini? Imeondoka. Asili ya haki sasa hivi ndio inayokaa ndani yako. Tunakwenda sawa sawa? Sasa twende mstari wa 21. Mstari wa 21 wa Korinto wa pili 5:21. Anasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Anasema hivi, Yesu alikuwa hajui dhambi, akafanyika kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya nani? Ya Mungu. Sikiliza, hatuhesabiwi haki watu tuliozaliwa mara ya pili. Sisi ni haki ya nani? Ya Mungu. Kwa maneno mengine, mtu akitaka kujua kipimo cha haki, akitaka kujua haki ya Mungu inavyofanana, inabidi aniangalie mimi. Mimi ndo kipimo cha haki ya Mungu. Wewe ulizaliwa mara ya pili ndo kipimo cha haki ya Mungu. Maanake anasema hapa alifanyika kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye.
Kwa hiyo haujahesabiwa. Ibrahimu alihesabiwa haki, sisi hatuhesabiwi haki. Sisi tumekuwa haki yote ya Mungu. Mungu alivyo ndivyo na sisi tulivyo, ndivyo wanavyosema hapa. Kipimo cha haki ni Mungu. Kwa kama wewe umekuwa haki ya Mungu, maana yake basi mtu anataka kujua haki ya Mungu inavyofanana, inabidi kuangalia ulizaliwa mara ya pili. Sio jambo dogo hili.
Amen.
Siku mimi nilivyojua hii kitu ndio nilipopata uhuru wangu. Nakumbuka nilianza kuambia watu kutaka kujua kipimo cha haki niangalie mimi. Walikuwa wanataka kutafuta ardhi ifunuke waingie. Unamkufuru Mungu. Si mkufuru, ndio neno linavyosema. Kumbuka tuliona tafsiri mojawapo ya dhambi ni wewe kushindwa kufikia kipimo cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo Yesu amekuja akachukua nafasi. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako na badala yako. Watu wanaangalia tu kama vile Yesu alikufa kwa ajili yetu, lakini alikufa kwa ajili yako na badala yako. Wewe huhitaji kufa tena. Hauhitaji kufa? Maanake Yesu alionja mauti kwa ajili yako. Lakini watu mbona wanakufa? Kwa sababu ya kutokuamini. Sawa? Kwa hiyo yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kumbuka wewe unakuwa ni haki ya Mungu ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo. Ukikaa kwenye torati ya Musa, huwezi. Wewe unajisikia kuhukumiwa, unajisikia mchafu, unajiona haufai muda wote, ni kwa sababu uko ndani ya Musa, umekataa kukaa ndani ya Kristo. Na ukiendelea kukaa ndani ya Musa katika mafundisho ya Musa, mwisho wake unaenda jehanamu. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Tafuta mafundisho yanaitwa Kristo mwisho wa sheria, utapata shoko ya maisha yako. Utagundua uko umeng'ang'ania mfupa mkavu, hauna nyama, alafu nakupeleka jehanamu. Kwani using'ang'ania steki? Ng'ang'ania steki. Kwa hiyo anasema Kristo alikuwa dhambi ili sisi tuwe haki. Kwa hiyo nitarudia tena kusisitiza ili iingie. Mtu anapozaliwa duniani anazaliwa yuko ndani ya Adamu, na kwa sababu yuko ndani ya Adamu inamfanya yeye kuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa mwenye dhambi sio kwa sababu ya kitu chochote alichofanya, anakuwa mwenye dhambi kwa sababu tu amezaliwa ndani ya Adamu. Ili atoke katika hali hiyo inabidi azaliwe mara ya pili. Anapozaliwa mara ya pili anatoka ndani ya Adamu anaingia ndani ya Kristo. Na akiingia ndani ya Kristo anakuwa mwenye haki, sio kwa sababu ya matendo yake aliyofanya, anakuwa mwenye haki kwa sababu amezaliwa mara ya pili ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Sawa? Iko sawa? Iko sawa? Okay, nataka tumalizie kwa, inaeleweka mpaka hapo?
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu hahangaiki na matendo, anaangalia ndani, anaangalia ndani yako kuna nini. Labda ngoja nisome kitu kimoja hapa. Samueli wa kwanza, kabla sijaenda mbali kidogo. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Kumbuka Samueli ameambiwa aende nyumbani kwa Yese. Mtu mmoja anaitwa Yese. Akampake mtoto mmoja wapo mafuta kuwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Sawa? Anakwenda, alafu anaanza kupangiwa vijana wakubwa wakubwa. Samueli anamwona kijana mmoja anafanania, anasema yeye hili jamaa ndo lenyewe. Sasa Mungu anamwambia, Samueli wa kwanza 16:7 anasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Taona sawa? Kwa hiyo Mungu anaangalia wapi? Ndani. Kumbuka siku ya hukumu hausimami mbele ya kiongozi wa dini yako wala wa dhehebu lako. Siku ya hukumu unasimama mbele ya Mungu ama mbele ya nani? Ya Yesu. Na yeye anaangalia wapi? Ndani. Ukitaka mti uwe mzuri, ukitaka Mungu uzae matunda mazuri, unabadilisha nini? Kwa hiyo anakuambia Mungu anaangalia wapi? Ndani. Aangalie wapi? Nje. Sawa? Okay, ngoja nikupe ushahidi mwingine.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28. Sawa? Mstari wa 9. Hapa ni Daudi anaongea na mtoto wake Sulemani ama Solomon. Sawa? Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote. Hutafuta tafuta nini? Mioyo yote, na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kwa hiyo Mungu anaangalia wapi? Ndani. Haangalii nje. Na ndio maana Yesu anakuja anahakikisha kwamba asili ya dhambi iliyokuwa ndani yetu inatoka, anaingiza asili ya nini? Ya haki. Lakini sisi wanadamu tunaangalia wapi? Nje. Makanisani tunatengana kwa sababu ya nini? Nje. Tumemkamata kwenye uzinzi, kwa hiyo tunamtenga. Lakini bila kujua kwamba hili tatizo lilianzia wapi? Ndani. Kwa hiyo ukitaka umbadilishe huyu mtu asiye na matendo machafu nje, badilisha wapi? Ndani. Na ndani unapobadilisha kufanyaje? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Naenda sawa sawa? Naenda sawa? Okay. Nataka ikae hiyo. Sasa twende turudi kwenye Yohana. Yohana. Hey, kuna vitu vingi kweli vya kupita. Oh. Okay. Yohana 8:31. Yohana 8:31 anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kumbuka watu wanakuwa wenye dhambi kwa sababu wako ndani ya nani? Ya Adamu. Na ili uweze kutoka ndani ya Adamu inabidi uzaliwe mara ya pili ukae ndani ya nani? Ya Kristo. Basi anasema ni mtumwa wa dhambi, mstari wa 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Kumbuka hawa ni Wayahudi waliokuwa wamemwamini nani? Yesu. Yesu anawaambia ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Jamaa wanawaambia sisi sio watumwa. Anawaambia kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wanawaambia sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote, si ndio? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wao wanafikiria kwanza kwa hali ya nje, lakini Yesu anaangalia kwa hali ya nini? Ya ndani. Kwa maana ndani yao bado kuna asili ya nini? Ya dhambi, kwa sababu wao wamezaliwa ndani ya nani? Ya Adamu. Na namna pekee ya kutoka ni kuja ndani ya nani? Ya Kristo. Ndio maana Yesu anawaambia mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Naenda sawa sawa? Okay. Na anasema mtumwa akae nyumbani, lakini mwana ukaa nyumbani siku. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili hathubutu hata kwenda kwenye maombi mbele za Mungu. Hiyo si inajulikana jamani? Anaona ana hali ya kukataliwa. Na Wakristo nao wameingizwa kwenye mtego, waliozaliwa mara ya pili wakikosea kidogo, shetani anawapa ufahamu wa dhambi zaidi kuliko ufahamu wa nini? Wa haki. Sawa? Okay. Anaendelea. Anasema mstari wa 37, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mtendayo. Okay, baba yake na Yesu ni nani? Kwa hiyo kama anaambia hawa jamaa baba yenu ni mwingine sio Mungu, baba yenu sio Mungu, maana yake hawa ni watoto wa nani? Hawa Wayahudi walikuwa wamemwamini Yesu au hawajamwamini Yesu? Hawa Wayahudi walikuwa wamemwamini Yesu au hawajamwamini Yesu? Lakini Yesu anawaambia ninyi hamyasikia Mungu, mnasikia kutoka kwa baba yenu.
Si ndio? Kwa hiyo kwa maneno mengine anazungumza na Watanzania waliomwamini ambao wanaitwa nani? Walokole. Sawa? Pamoja na kwamba wamemwamini lakini hawamsikilizi nani? Kristo. Wanamsikiliza nani? Mbona mmekuwa nani na sura za namna hiyo?
Natafakari.
Eh? Anasema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Baba yao nani? Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Kama walokole wengi wanavyodai, sio kwamba wao ni watoto wa Mungu kwa sababu wamemwamini. Sawa? Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu haya niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Anasema ninyi hamwezi kusikia neno langu kwa sababu ninyi sio watoto wa Mungu. Sikiliza, hawa walikuwa ni Wayahudi waliomwamini Yesu. Sawa? Ni sawa na Watanzania waliomwamini nani? Yesu. Walokole walioko makanisani. Sawa? Sasa kwa nini wanatubu kila siku usiku? Kwa sababu wao ni wenye, ni kweli wao wenye dhambi?
Dhambi.
Wao wamekuwa wenye haki, lakini bado wanatubu, wanajiona wao ni wenye. Nani amewaambia kwamba wao ni wenye dhambi? Shetani. Kwa hiyo wanasikia kutoka kwa nani?
Shetani.
Kwa hiyo kama wanasikia kutoka kwa shetani, shetani ni nani wao? Ni mimi nimesema? Asilimia 90 na ngapi ya watu waliokoka ni watoto wa shetani? Wote wanaotubu usiku
99.9.
99.999. Kwa sababu anasema ufanyeni mti kuwa mwema na matunda yake yanakuwa mema, ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yanakuwa mabaya. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa dhambi kwa sababu uko ndani ya Adamu, sasa hivi umezaliwa mara ya pili, uko ndani ya Kristo na umekuwa mwenye haki, unawezaje ukaanza kutubu ukasema wewe ni mwenye dhambi? Maanake anayekwambia kwa wewe bado ni mwenye dhambi ni nani?
Ibilisi.
Na kama unasikia kutoka kwa shetani, wewe ni wa nani?
Shetani.
Maanake Yesu anasema ninyi hamwezi kusikia neno langu kwa sababu mnasikiliza kutoka kwa baba yenu. Kwa hiyo na mimi ninapowafundisha watu naambia kwamba hey, dhambi sio issue, ndio nilivyoanza kusema. Kitakachopeleka watu jehanamu kwa sababu hawana nani? Yesu. Maanake ukishakuwa una Yesu, maanake unakuwa mwenye haki kwa sababu unakuwa uko ndani ya nani? Ya Kristo. Naona sasa? Ambao washika dini na hao wanafunzi wa Musa wa Torati kwa wakisikia wanataka kunyanyua mabango. Unawafanya watu hao wenye dhambi sana. Ni kwa sababu ndani mwao wanawaza dhambi muda wote. Maanake katika akiba njema mtu unena yaliyo mema, na katika akiba yake mbaya unena yaliyo. Kwa hiyo huyu mpendwa ambaye anawaza, ukiwaambia kwamba watu dhambi imeondolewa milele, anasema oh, unawaruhusu watu kutenda dhambi. Inakuonyesha kwamba wewe amejaa nini? Dhambi. Na wengi wao wanawaza uzinzi. Ndio wanaona dhambi pekee.
Labda unajiuliza nikikosa nifanyeje sasa? Hawajui jinsi ya kufanya pale labda amekosea, ndio wanakimbilia kwenye kutubu.
Nimeshasema hivi, matendo yako hayakupi uzima wa milele. Kinachokupa uzima wa milele ni wewe kumpokea Yesu, kumwamini Yesu. Tumeona dhambi ni nini? Ni moja. Kwa hiyo ukiona dhambi inakusumbua sumbua kila siku, wewe una shida, inawezekana hujamwamini Yesu bado, umepewa dini. Ha? Ngoja niwaulize ninyi ambao mna ufahamu wa neema na kweli, dhambi inawasumbua? Kwa hiyo kama mtu dhambi inamsumbua, maana yake ni kwamba bado anaendelea kung'ang'ania kukaa ndani ya Adamu, hajakubali kukaa ndani ya Kristo. Sawa? Kwa hiyo Yesu anasema hamsikii maneno yangu kwa sababu mnasikia maneno ya baba yenu ambaye ni nani? Mstari wa 44 anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusema wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kweli.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo mwisho wa siku swali ni moja tu, Wewe ni mtoto wa Mungu ama ni mtoto wa Ibilisi? Ndio kinachoingiza watu kwenye hukumu. Maana kama wewe ni mtoto wa Ibilisi, maana yake mauti inakaa ndani yako. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, uzima unakaa ndani. Si ndio? Naona sasa? Kwa hiyo ni kuanza kuwa na ufahamu wa haki. Haki ni nini? Ni zawadi. Hukuifanyia kazi. Sawa? Naona sawa? Na dhambi nayo ni zawadi uliyopata kutoka kwa Adamu, hujaifanyia kazi. Kwa hiyo dawa yake ni kufanya uamuzi, toka ndani ya Adamu ingia ndani ya nani? Ya Kristo. Ukitoka ndani ya Adamu ukaingia ndani ya Kristo, asili ya dhambi inaondoka ndani mwako, unapata asili ya nini? Ya haki. Haufanyii kazi hii kitu. Sikiliza, kama ungekuwa unaweza wewe kufanyia kazi, Kristo alikufa bure. Kama kuna mtu alikuwa anaweza kujipa uzima wa milele kwa matendo yake, Yesu wa nini? Wako wapagani wana matendo mema na mazuri kuliko wa Kristo. Si ndio? Ama wako wapagani super kabisa. Sasa nataka tuishie hapo, likae hivyo. Tutakapoingia sehemu ya pili tutaanza kuangalia mchakato huu wa dhambi. Inakuwaje kuwaje? Hesabu zake zinakuwaje? Mechanics zake wanasema zinakuwaje kuwaje? Maana tumeona tu kwamba nikiwa ndani ya Adamu nakuwa mwenye dhambi na nikiwa ndani ya Kristo nakuwa mwenye haki. Kwa hiyo huu mchakato wa kutoka ndani ya Adamu kuingia ndani ya Kristo unakuwaje? Na then nawezaje kuendelea kukaa ndani ya Kristo? Si ndio? Tumeona okay, ukimwamini Yesu, okay, namwaminije? Naamini nini? Ha? Je, naamini kwamba kwa sababu Yesu ni Myahudi, kwa hiyo na mimi nikienda Israeli nakuwa na upako, kwa hiyo nitapata uzima wa milele? Si unajua kuna watu wanaenda kufundishiwa kuomba Israeli. Tanzania huku Tanzania hamna milima. Alafu na haya majamaa anatoa hela tu. Ha? Milima imejaa chungu mzima, Uluguru Mountains ziko nani huko Usambara Mountains. Nenda kapanda mlimani kaombe. Kama unataka kwenda Israeli nenda kwa sababu unataka kwenda kutembea, kupanua jiografia. Lakini usitegemee ukienda Israeli utakuwa umebarikiwa zaidi. Hawa jamaa walimkataa Yesu wakamuua. Hawa ndani ya na wapagani. Ukisoma Galatia 4 anakuambia Yerusalemu ya sasa ya mashariki ya kati pale imelaaniwa. Sio mimi, soma Biblia yako. Anasema lakini Yerusalemu ya mbinguni iko free. Ambao ndio sisi tuko humo ndani. Ingawa wako watu wengine wamekaa bado wanasubiria kwenda Yerusalemu ya mbinguni. Hawajui kwamba ilishuka siku ya Pentekoste. Sawa? Kwa hiyo lazima tuone kwamba nafanyaje, ninavyoamini, naamini nini kuhusu huyu Yesu. Si ndio? Nikishajua naamini nini, mambo inakaa sawa. Halafu naanza kuelewa hiyo haki. Nakuwa na ufahamu wa haki badala ya kuwa na ufahamu wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo narudia kwa hitimisho, dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Dhambi ni moja tu, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Dhambi sio nyingi, dhambi ni moja ya kutokumwamini Yesu. Usipomwamini Yesu, kinachofuatia nini? Unaanza kuwa na matunda nini? Ya dhambi. Kabla ya Adamu kuasi na kumwamini shetani, ilikuwa hamna kusengenya, ilikuwa hamna uzinzi, ilikuwa hamna ujambazi. Kwa hiyo na baada ya kuja Yesu Kristo imebadilika sasa kwamba kama hauna Yesu ndo kasheshe, kama una Yesu unao uzima. Biblia inasema aliye na mwana anao nini? Sawa? Kwa hiyo na kuacha ujiulize tu, okay, unaye Yesu? Kama unaye Yesu maana yake ni kwamba wewe ni mwenye haki. Kama hauna Yesu wewe sio mwenye haki. Tuko sawa sawa? Ha? Tuko sawa? Ndugu unanisikiliza, tunakwenda sawa? Kama unaye Yesu wewe ni mwenye haki. Kama hauna Yesu wewe sio mwenye haki. Wewe ni mwenye dhambi. Na umekuwa mwenye dhambi kwa sababu ulizaliwa ndani ya Adamu. Na unakuwa mwenye haki kwa sababu umezaliwa ndani ya Kristo ulipozaliwa mara ya pili. Ni zawadi wala huifanyii kazi. Mtu asije akakutaabishe.